Hizo kura zinagawanyika, wanaweza gawana hata watu watatu huko, kwa sababu kura zao sio za kuweka kikapu moja. That's why nimesema Wakisii wanaweza weka kura zao kwa kikapu moja, na tena Mluya ako pale
Nyingine.
Hizo ni za viewers.
kwa sababu kuna Eugene wako wapi? Eugene wako kwa hiyo muungano. Eugene wako hapo.
Haya, acha hivyo.
Wewe unasema.
Eugene wako hapo. Sisi tena tutakuwa hapo tena. Walio wengine tutakuwa hapo tena.
Kwa sawa?
Kwa hiyo walio tena eh?
Kwa nafasi gani? Kwa nafasi gani?
Nafasi serikali ni kubwa.
So kubwa ni gani?
Serikali ni kubwa. Hata tukipewa pale serikali ni kubwa. Serikali ni kubwa.
Wewe Ruto, wewe mto ndogo ninamwaga kwa mto kubwa ama mto kubwa ninamwaga kwa mto ndogo?
Kwa hivyo wewe kuja sema maoni yako. Mimi nimemaliza yangu hii.
Haya.
Na nimewaambia.
Yes, mimi naitwa T Bigi na ningependa kutofautiana na rafiki yangu.
Na muende muandike leo. Report.
Kitu moja nataka kuambia hapa, sio kabila ndiye itatoa Ruto, Wakenya ndio watatoa Ruto. Kura ndiye itatoa Ruto, na Wakenya wako dissatisfied na venye Ruto anaongoza nchi. Kwa hivyo tuache kura ya ukabila, tuache siasa ya ukabila. Hizi hesabu munapiga hapa yote haita make sense. Nafikiria in 2002 hakuna kabla hata wakati Raila alikuwa anaungana na Moi, hakuna mwenye alijua Kibaki atakuwa president. So mimi nataka kuambia kitu moja. The country is in a wrong path. Tuache siasa ya ukabila, tutafute wenye tunaweza kuokoa hii nchi.
Ni nani?
Tuache siasa ya ukabila. Hii hesabu tunapiga hapa, sijui Western, sijui Wakikuyu, sijui Wakamba, sijui nani, haitaokoa Kenya.
Hapa na umeongea uti hapo ni ukweli, hapo ni ukweli. Uti hapo ni ukweli. Uti hapo ni ukweli.
Na tuko mahali pabaya. Kenya inaharibika juu ya uongozi mbaya na ufisadi, na lazima tutafute mwenye anaweza kufanya nini kuokoa Kenya. Kwa hivyo mimi natofautiana na saa zingine na mada kama hizi tunafanya hapa ya ukabila. Hatuwezi piga siasa saa zote ati yo Mount Kenya wako na kura, sijui Western wako na kura, sijui Nyanza. Tuungane sisi wenyewe tujue venye tunaweza okoa hii nchi yetu, na tukae chini tuangalie ni nani. Sio lazima awe Kalonzo ama tuangalie kabila gani ndio inaongoza. Tuko na makabila zimeongoza mingi hadi saa hii. Wewe jiulize, hizo kabila zimeongoza, Kenya imesaidika na nini? Hata Ruto akirudi akae hapo itasaidia Kenya na njia gani? Lazima tukae chini tuangalie venye tunaweza kuokoa hii nchi. Tuache hizi mahesabu za ukabila tunapiga hapa. Hakuna mahali itatupeleka hata mara moja. Hiyo ndio maoni mimi naweza kuambia sasa.
Asante sana. Wanauliza swali, just simple question. Tulia kule, tulia kule, tulia kule. Just simple question ya kwamba Kalonzo atashinda aje Ruto 2027. Huyu Kalonzo wa Ukambani huyu. Huyu Kalonzo Musyoka, huyu Kalonzo Musyoka mwenye alipeleka Kalonzo mwenye alipeleka nini jela, alipeleka jela kwa Wakamba.
Hata huyu amefanya nini? Mr. Speaker, you are biased, you are biased. Kawuono
Ah, Japolo.
Nani?
kawuono kuwuoyo kuom kawuono.
Eh.